Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Jumapili hii amehutubia taifa na kutangaza kwamba idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona kwa hapa nchini Tanzania imefikia watu 12. Kutokana na hali hiyo, ametangaza hatua ambayo serikali inachukua kuanzia Jumatatu hii, yani kesho, ikiwemo wageni wanaotoka katika nchi zilizoathirika zaidi na virusi hivyo wakifika hapa nchini Tanzania itabidi wawekwe katika karantini maalumu kwa kipindi cha siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Amesema mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa korona. Kati yao 4 ni raia wa nje na 8 ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wote isipokuwa mmoja ametoka kwenye nchi zilizokuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Ameongeza pia wagonjwa wote wanaendelea vizuri na hadi sasa hakuna kifo kinachotokana na korona. Vipimo vya leo vyote vilivyochukuliwa hakuna aliyekutwa na maambukizi, vilikuwa vipimo vya watu 20. Hata mgonjwa wetu wa kwanza kupata ugonjwa huu kule Arusha ameonekana hana tena ugonjwa, amesema rais. Amesema kuhusiana na hatua zilizochukuliwa ni kwamba kesho Jumatatu wasafiri wote watakaoingia nchini kutoka kwenye mataifa yaliyoathirika zaidi na ugonjwa wa korona watalazimika kufikia sehemu zilizotengwa na kukaa huko kwa siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Na amesema kwamba hii inawahusu vile vile hata Watanzania ambao wapo katika hizo nchi, na wao vile vile wakifika watawekwa katika karantini kwa kipindi cha siku 14. Na amesema kwamba kukabiliana na janga hili ni kwamba wameimarisha kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ugonjwa huo ambapo itakuwa chini ya waziri mkuu akisaidiwa na waziri wa afya. Pia amesema wajumbe wengine watachaguliwa na waziri mkuu kulingana na umuhimu wao. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.